Wakati amemaliza 9 years ndio kwa ukweli ikakuja kujulikana.
Miaka 9 Ati ukweli.
Si ndio ametokanga last year ama ilikuwa mwaka gani? Wakati imekuwa hiyo kesi ikiwa kwa Citizen.
Akaambia ni uongo.
Si mtoto ndiye alikuja kusema ati mama alimwambia afanye hivi afanye hivi, si story ya shamba, alikuwa ameachana na bibi.
Kwa sababu ya sura ya shamba.
Sasa wenye alitaka bibi alitaka auze shamba, huyo mzee akakataa. Sasa akaenda akamshikanisha na mtoto. Sasa kitambo, sasa unajua juu huyu mzae
Na alikuwa amelipa mtoto ama nani?
Bana uongo. Si unaona msichana ndiye venye aligundua akakuja akajua mimi ndio nilifanya baba ako ndani kwa kesi ya uongo ambayo mama ndiye alinishirikisha kwa faida zake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
So ndiye akakuja mpaka ndani akaenda akasema
Akapelekwa huko akasema.
Akaenda akasema tu ukweli. Alikuwa mdogo na alikuwa anaambiwa chenye anafanya na mama venye walienda Nairobi Women akalipa akafanya nini. So hizi hospital private ndio huwa zina fix watu. Unaona? So kama kesi kama ikikupata usipoitisha DNA ina wewe unafungwa.
By the way.
Because hiyo itakufix ulifanya na hakuna kitu nao utaonyesha koti hukufanya.
Na hujafanya.
So hii DNA ndio inaua inakutoa.
Lakini hata kama Hauna pesa, useme DNA yeko tu.
Hiyo nayo una claim kwa koti.
Una Unasema DNA ni yako.
Una claim kwa koti. So hiyo ni serikali inafaa ikusimamia ukiwa
Haya, na wakilipa daktari, na wakilipa kama huyo daktari pesa au wakifanya wanafanya DNA walipe.
DNA huwezi lipa daktari sababu hujui ni nani anafanya test.
Yenyewe.
Hiyo ni ngumu, hiyo ni government chemistry na hujui nani atafanya test. Juu hata test yenyewe hutajua complainant hatajua ni nani alifanya.
Kama ulikuwa angalia Mama.
Hiyo ni inatokea kwa koti, hizo sample zinatoka zinaenda. So
Na ule akisema ati waambie useme ni huyo mwingine ati ametoa suti ama ni huyo mwingine ako na kitu ama aseme ni waambie uwekelee hiyo.
Hapo kwa government chemistry hakuna doubt hapo, hakuna venye mtu anaweza ongana ufixiwe kwa DNA. Because hiyo kitu ya kwanza, daktari hawezi fanya hiyo kitu juu anajua ni maisha ya mtu.
Lakini kwingine
Unaona? Hawezi na alikula kiapo. Hawa wa Nairobi Women ndio wana fix. Jo, Nairobi Women unajua ni biashara.
Sasa
So kaendelea hivyo, mimi nikaendelea na biashara, nikakaa hapo hiyo miaka yote, nikatoka Okinawa, miaka 3 na miezi 4.
Miaka 3. Sasa huko ulikuwa umejua ndani na nje.
Haya, sasa mimi nimekaa ndani nimerelax hata na in fact hata nikiwa huko
Ati
hiyo pesa ndio ni mimi mwenyewe ndio nikakuja nikafanya ni wakati daktari alikuja akanitoa kwa hii kesi.
Na ulikuwa unaweka aje pesa? Na ulikuwa unaweka aje pesa? Hakuna Oh, hakuna mtu alikuwa anajua una pesa yako.
Pesa yangu nilikuwa naweka kwa M-Shwari, M-Shwari, KCB, kila mahali ilikuwa na pesa hapo. So nikakuja nikaongea wakati jaji alinipata sina makosa na kesi bado hatujafika hata defense nini nini. Yeye akasema nitafuta hata kama ni nini, akanipea bond ya 100,000. Na unajua kesi ikishafika mwisho, hata kama uko na bond ama cash bail huwa inatolewa.
Ndi kama una cash bail.
So kama sikuwa na cash bail, nilikuwa tuna bond. Bond unajua nilikuwa nimeachiwa kwa milioni 1. Yaani kitu ina dhamana ya milioni 1. Of which ndio inanisimamia.
Kwako.
Of which si pesa cash na hata hiyo kitu haiwezi patikana kwetu. So tukakuja ikakuja akakuja akanipea. Sasa hiyo kesi imeisha, ni kufungwa imefungwa, lakini ananiambia nitafute either kitu ina dhamana ya 100,000, either payslip ama nini ya pikipiki. Barua ya pikipiki hiyo inaitwa
Oh. Kama
logbook ya pikipiki. So mi nikashinda bado kupiga nyumbani bado ni shida tu. Si nikapiga hesabu nikafanya calculation zangu, nikafanya hii pesa nikasanya.
Hii ilikuwa unafanya kwa huko jela ndani.
Nikaomba cash bail. Kuomba cash bail, jaji akanipea 50K. Nikatumia lawyer, lawyer akaenda akalipa. Nikatoka. Toka hivyo hiyo kesi ilienda hivyo.
50K sasa, 50K. Ndio ulitoa.
Nikabaki na 30 kwanza mimi mwenyewe. Nikamaliza. Sasa huko ndani my friend, chakula. Chakula kama una pesa wewe utajua. Ndio unaona mimi naweza kaa the whole day sina hata shughuli na chakula. Sina. Because hii tumbo hii inafanyanga wanaume wenye wako jela wanaolewa. Hii ndio inafanyanga watu unasikia amevalishwa pete. Cha kustua ile siku nilienda Kamiti kucheza ball, rafiki yangu tulikuwa tunauzanga naye mamikate huko alikuwa ashavalishwa pete.
Pete gani?
Pete ya harusi. Huko zinafanyikanga live na si siri. Unasikia hata mtu ametumiwa mahari kwao.
Sasa
Inafanyika.
Angalia kwa mfano mimi ni jamaa na jamaa mwingine ako
Kuna watu huko wako na pesa lakini kesi yao ili walifanya appeal wakafanya appeal ikaenda mpaka Kenya High Court, lakini haiwezi enda mahali, ilishindikana hivyo, so wako na pesa. Hizo message unaonanga zikitumwa hapo, hizo ni za wale watu wako wa huko.
Sasa oh nini ati oh hizi wanatuma kwa mfano wanatuma wanasema sema iko hii namba na ID yako zinakujua unaitwa fulani wa fulani.
Tuma kwa hii namba sijui nini. Ni hao watu.
Wanafanyaga aje wasiwajue mpaka jina yako?
Si wako.
Wacha utoe kitu ya kujipanguza. Mpe ile. Mpe ka kitu ya kujipanguza miguu.